Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good. Najua mumelindwa na Mwenyezi Mungu and I'm so happy for that guys. But now I'm here to complain about Champe. Champe, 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 hiyo ujinga utaacha. Sababu Champe, vitu zingine kuna vitu haufai kuwa una react venye una react. Champe, tunafikiria mwanaume anafaa kukua strong. Wewe ndio unafaa kukua uko hapo unajaribu kutuliza hao wanawake wako hapo. Wewe ndio ulikuwa unafaa kuwa pale kama gentleman ukijaribu kutuliza Bella na Wambo, lakini sasa Wambo ndiye anakutuliza. Hata una make hata wao wenyewe waone it like it is, ni kitu itafanyika mbaya. Hmm? Yani unaona venye Wambo wako strong, Senior Dave ako mikononi mwa Wambo. Wambo ni yeye amemshikilia, lakini wewe uko hapo unalia ukirukaruka hapo kama chura. Hmm? Champe, sijawahi kuambia vibaya, lakini sasa hii itabidi na utanisamea sababu you need to be strong. Champe, sijui kwani ulirogwa ukarudi mtoto ukarudi mwanamke ama ni nini? Naona kwa comment section watu wakiniambia tununulie Champe rinda ya Christmas. Hmm? Champe, kuna some situations unafaa kujitia nguvu. Tuliona wakati mlikuwa mnaenda kuokoa Senior Dave, wewe na Bella mnaambiwa mkae kwa gari, lakini we ukatoka ukafuata Bella. Kufika pale we unaanza kulia kama mtoto. Wewe hata ndio una make watu wanaona it like ni acting, sababu unaona watu wengi kwa comment section. And by the way I said guys, nilisema hiyo kitu stop it in my comment. Msinikomentie kuniambia ati this is acting, whereas I know what we have passed through tukingoja Senior Dave apatikane, whereas I know ile matusi yenye nimepitia sababu ya Senior Dave. Hmm? So nikiona mtu hapo akikuja kuniandikia ati ni acting na shida, unajaribu kuniambia nini? Ni acting gani hii mtu anaweza act akiwa kwa maji, analala kwa maji na tunaona hadi venye amepelekwa kwa daktari, daktari amemuona akaogopa, sababu anasema hadi tumbo ya Senior Dave imejaa maji, lakini wewe uko hapo with your stupidity kuanza kuniambia that ilikuanga acting. Iko acting, mlikuwa mna act na yeye? Hmm? Kama mlikuwa mna act kwa nini gani hiyo, kwa kampuni gani hiyo yenye mtu anataka hapa kuja kuniambia that this is acting, you are being blackmailed? Blackmailed by who? Hmm? Guys, this is reality. Hii ni kitu yenye imefanyikia Senior Dave. Na Senior Dave kama venye tunamjua, Senior Dave ni mtu mwenye anapenda kazi yake na hawezi jificha ati ni kuact, hata hajawahi act. Kila kitu chenye Senior Dave huwa anaposti kinakuanga ni reality, inakuanga ni ukweli. So wewe mwenye uko hapo, sababu tunaona ni kama wengine wamechotwa akili, you should stop it guys. But I was not here because of that. Nilikuwa nasema Champe, Champe, kama unajua if it comes another mission and Champe ujue hautaweza kwenda pale kuvumilia, it better uachwe nyuma, it better ukuwe haukusaidia lakini uachwe nyuma kuliko kupeleka kilio kama hicho. Hmm? Kilio kama hicho, na unaona venye hawa watu wamejitia nguvu. Mm. By the way, Bella and Wambo, mm? Sijui mtalipwa na nini, lakini yani even not trying you have made it. Mm? You have made it, na tumependa. Mi personally nimependa, naona mmefanya kazi mzuri sana, na tunajua ni wengi sana wangeweza kujitokeza kusaidia Senior Dave, lakini hawakujitokeza. Sababu mimi nikikuja kuhesabu wale watu wenye nilikuwa natarajia wanafaa kuwa kwa vichaka wakitafuta Senior Dave, mimi sikuwaona. Mm? Sikuwaona, na tulikuwa tunajua those are the gentlemen wenye wangemeki mtu kama Wambo na Bella watulie kwa studio wangoje Senior Dave apatikane, lakini sasa hawa ndio tunaona ndio waliweza kushikana na hawa wanaume wakienda kuwatafuta, lakini Champe ako pale. Mm? Champe ako pale kulia kama mtoto. Champe, shida yako inakuanga nini? Champe, ni nini kinakusumbuanga? Champe, kwani ulirogwa ukarushiwa kilio? Mm? Ulirogwa ukarushiwa kilio ama ni nini? Sababu hatukuelewi kabisa, unalia unalia mpaka unajisahau wewe ni mwanaume. Mm? Ati na Champe unasimamanga kwa life ukisema utafutiwe bibi. Sasa wewe ndio utakuwa bibi ama ni yeye atakuwa bibi? Surely. Champe, control. Hebu jaribu kujicontrol vitu zingine, hebu jitie nguvu, ama ukiona ni kama kuna kitu yenye yendi sawa kwa maisha yako yenye inakuletea hii kilio, sababu kuna vilio zingine hazikuwengi ni za kawaida. You are a gentleman. Mm? We ni mwanaume, haifai ufai kukua ndi unalia mbele ya wanawake. Sasa ukilia hivyo, eh?
Ukilia hivyo mbona unapea akina Wambo stress? Sababu naona Wambo anakuangalia hivi anashindwa, huyu ni gonge ama nitupe nje. Hmm? Hiyo ndio ile swali anaangalia, naona sasa huyu nitagonga ama nitatupa nje ama nitafanya nini? Yaani yako na uchungu ya bosu wake. Hmm? Ameshikilia bosu wake pale, at least aking'ang'ana vyenye watafika Kirwara, sababu tumeona amempeleka kwa hiyo hospitali ya kwanza, yule daktari akaogopa akamwambia hebu mpelekeni Kirwara. Mm? But for me nimeangalia nikaona huyu daktari ni venye ameingiwa na uoga, akaangalia akaona huyu unaweza mleta hapa mambo ingine iende vibaya, bila kujua that this is a chosen man of God. Hakuna kitu inaweza enda vibaya, hakuna mtu mwenye amechaguliwa. Tulisema hadi akirushwa katikati ya moto bado atatokea. Mm? Bado atatokea, sababu dhahabu ni lazima ipitishiwe kwa moto ndio ing'ae vizuri. Sasa Senior Dave ni kupitishiwa anapitishiwa kwa moto ndio aweze kung'aa vizuri. Tulisema ile baraka yenye inakujia Senior Dave after this, watu wangu mtashtuka. Mm? Ile baraka yenye itamkujia, you will be, maadui watakuwa ashamed. Mm? Maadui watakuwa ashamed because God is coming to bless this man. Mi sijui, naona baraka za Senior Dave zikifunguka vibaya sana. So guys, ama Chambe, let me talk to Chambe guys. Hata let me not call you today. Si mnajua ni venye nawapenda sana watu wangu, lakini Chambe, Chambe hiyo tapia ukome. Kilio kenye akieleweki, hata wanawake waliacha kulia. By the way, siku hizi wanawake ni jasiri, waliacha kulia. Sasa hicho kilio chako tunakikemea. Mm? Teach yourself to be strong. Teach yourself to be strong, Chambe. Haufanyi vizuri hiyo kilio, hapana. Mm? Wewe ndio unafaa ukuwe pale unawambia atakuwa sawa, tumpeleke hospitali, hakuna kitu itamfanyikia. Wewe ndio unafaa kuwa unawa encourage, lakini sasa ona Wambo ndiye anaku encourage. Mm? Hebu jaribu kuimagine ukichekelewa na Wambo, Chambe. Mm? By the way, what I've come to learn about Wambo, Wambo ni mtu ako na roho ya huruma, ako na roho sana ya huruma. Ako na roho pia ya kusaidia. So Wambo, ukiendelea hivyo at least you will end up somewhere. You will end up somewhere na uendelee hivyo hivyo na usichange. Wambo usichange, uendelee hivyo hivyo na Mungu atakubariki, utaona njia zako zikifunguka. Senior Dave atakushikilia. Senior Dave atakushikilia sana sababu ameona mahali umemtoa na venye umemuokoa. I'm 100% sure Senior Dave hata kuachilia, hata akitusiwa akiambiwa wewe ni bibi yake nini nini, mimi najua Senior Dave hata kuachilia sababu pia ni mtu mwenye ako na roho ya kusaidia. So we are so happy for you Wambo, na tumefurahia sana, hatutaacha kukupongeza. Thank you so much. God bless you.